Yes, bwana mtazamaji, mimi naitwa Uncle Ben. Pembeni yangu niko na meneja wa mwimbaji mkubwa kabisa hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Malkia Rose Mhando. Sasa niko na meneja mwenyewe, my brother. Niaje bro?
Bwana poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Kwa mtu ambaye anatazama mara ya kwanza kabisa, tamani tujue jina lako, nafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Abel Makala Shango.
Okay.
Yes. Ukipenda niite tu Makala urahisishe mambo yasiwe mengi.
Okay.
Yeah.
Mimi natamani nijue Rose Mhando ni mwimbaji mkubwa sana.
Yes.
Kuna changamoto yoyote ambayo unapitia labda kwenye kusimamia Rose kwenye shughuli zake?
Changamoto zipo na kwa sababu ushasema ni msanii mkubwa, changamoto zake pia ni kubwa. Kwa sababu kuna vitu vingi, demand, brand, namna ya kuihandle, changamoto yake ni kubwa sana. Ni sasa tu nikupe mfano, mtu anayemiliki pikipiki na mtu anayemiliki gari. Pikipiki unaweza kuingiza ndani kwako, lakini gari ukiwa una parking utaenda kupaki CCM.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo Rose ni mwimbaji mkubwa, changamoto zipo nyingi. Changamoto ni nyingi sana. Nyingi nyingi nyingi. Nikisema nianze kuzitaja naweza nisizimalize. Lakini changamoto ni nyingi, lakini kubwa kabisa kazi anayofanya ni kazi ya Mungu. Shetani naye kuna muda anaingilia. Kuna muda shetani atamani kuona vitu vinasonga mbele. Kwa hiyo tuna kiukweli Mungu waga ni mshindi, mbali na majaribu na changamoto, lakini tunazishinda. Ndio maana kazi zinaonekanika, Rose anaonekanika. Mnaweza mkawa kwa mfano kama sasa hivi tumechelewa kutoa albamu. Almost ni mwaka umeisha toka Secret Agenda, tukaja tukatoa EP inaitwa Ametenda. Toka pale hatujatoa tena, hatujatoa kazi yoyote kwa sababu changamoto ni nyingi. Tulirekodi nyimbo 24 albamu hiyo. Sitakutajia jina, lakini zikapotea zote. Yaani unaona kabisa file jina mmeandika nyimbo fulani, ukienda kuplay ni Kirusi. Haya, sisi tukawa tumepoteza. Producer akawa amepoteza. Tukawa tumeweka kwenye backup, tuna taratibu ya kufanya, tuna ofisi yetu, kwa hiyo kuna vitu vyetu tunahifadhi kwenye ofisi yetu. Na ofisi yetu kila kitu kikawa hakifanyi kazi. Yaani tukaona hii ni nini? Umeona? Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi, tukaamua kuzirudia upya. Tumezirudia upya, tumemaliza, tuko hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo muda wote nitawaalika katika uzinduzi wa albamu yake. Yes.
Rose Mhando tumuone akifanya collab na nani na nani kwenye hizi kazi mpya ambazo anaenda kuziachia?
Hii albamu yake tuna albamu tatu. Ndio maana nakwambia kuna nyimbo 24. Tutatoa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza atatoa nyimbo yuko peke yake. Sio tena sio tatu, ziko awamu nne. Kuna awamu ya kwanza atatoa yuko peke yake. Awamu ya ambazo ni nyimbo za kawaida ambazo watu wamezizoea. Tutakuwa tumechanganya mbalimbali, si ndio? Lakini kuna awamu ya pili ni collaboration ambazo ni international. Kwa sababu Rose kashafanya collab na wasanii wengi sana. Lakini mara nyingi yeye ndo ameshirikishwa. Somebody featuring Rose. So sasa hivi tunataka tufanye Rose featuring, yani Rose ashirikishe watu. Kwa hiyo wapo waimbaji wengi, sitaki kuwataja kwa sababu bado tunataka iwe exclusivity. Maana unapoweka vitu wazi ndo unampa nguvu shetani kuingia. Bado kuna vitu hatujamaliza, mmeweza kuwa mmefanya video bado audio. Kwa hiyo tukitangaza sasa hivi mapema tunampa shetani njia ya kupita na kuweka ugumu. Kwa hiyo lakini kiujumla ndio hiyo.
Kuna taarifa nilisikia mtaani kipindi pita pita tu kwa kwamba kuna collab inakuja kubwa kabisa ya Rose na Israel Mbonyi. Taarifa zina ukweli kweli?
Kama nilivyosema hapo, tunafanya collab na mtu yoyote yule hapa duniani. Kuna wale ambao wanatuomba sisi, kuna wale ambao sisi tunawaomba, lakini sitaki kusema kuconfirm ni nani na nani tunafanya naye. Hata hiyo ya Israeli uliyosema, mimi nitawakaribisha.
Unaweza kawepo.
Inaweza ikawepo, hamna kinachoshindikana. Inaweza ikawepo.
Okay, lakini mmeshafanya kidogo mazungumzo
Tuna mawasiliano mazuri tu. Tuna mawasiliano mazuri tu.
na mnaongea fresh.
Kabisa kabisa.